Mambo vipi mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, leo ni siku nyingine ambayo nakusogezea vitu ambavyo ni vikubwa, na leo tupo na mama ambaye tutakwenda kusikia stori nzima ya maisha yake mpaka kufikia hapa alipo, ili mradi wewe ambaye una moyo unaweza ukaguswa na stori yake, basi ufanye kitu ambacho kitaweza kikamsaidia mama yetu. Mimi ni M kama jinsi unavyonifahamu, nikiwa kwenye mikrofoni kama hivi, na nyuma ya kamera si mwingine nipo na G director. Vipi hali mama?
Hali ni kama hivi, maisha yenyewe nimeishi ni magumu.
Okay.
Nilikuwa naanza kwenda kukilimo, naacha mgonjwa wangu hapo, anaanza asubuhi mpaka jioni hayakula, hayakoga, maji sipate, kwa juu shughuli ya kujishughulisha mimi peke apate chenye takula tu, kwenda mbele hivyo. Nikija nikifika hapa ni usiku tena, tarudia tena asubuhi mapema, narudia kukilimo. Ndio maisha yangu yenyewe nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa napenda mwenye yuko huko, kama yuko wapi, huyo mwenye anatoa msaada anisaidie hata mtaje, niwe nashinda hata kubarabara na mie niwe napata cha kusaidia mlengo wangu hawa nakula.
Sawa, labda tungetamani kujua, je, kwa namna ambavyo ugonjwa ambao unamsumbua ndugu yetu hapo ulimwanza akiwa na umri wa miaka mingapi labda?
Niliona wa mwaka umoja alikuwa bado hayafika mwaka umoja pale, mtoto anaanza kusimama dede, ndio miguu ikaanza kukunjama na shingo ikaanza kwenda juu. Mimi nikakamata njia nikaenda kumaombe, nikafunga miaka miwili, mtoto hakuwezekana. Wakanambia ba maombe wende kunyumba kwanza, nikarudi kunyumba. Mwaka wa tatu ndo nikarudi. Mtoto alikuwa anaombewa, tunakwenda kukifungo huko milimani huko nafunga, lakini siku walikuja kuomba mtoto wanaomba, siku tunatoka kukifungo tunakuja wanaomba, najua watu wa maombe. Kuja kusituka hivi mtoto anaanza kutambaa na alikuwa hatambae. Nilishukuru Mungu nikasema bora hivyo anaanza kutambaa, hadatembea hivyo, ananipa moyo kwa juu simpeleke chooni tena. Kisi nilikuwa nampeleka chooni mbele, yeye peka nasipeleka chooni kuko kujikogesa, mimi napata shida, mimi ndo namkogesha, mimi ndo namfulia, hakuna mwingine anamfanyizia kazi tofauti na mie. Hiyo ombe hiyo nani hiyo mahitaji niko ni ndo maisha niko nayo hapa.
Na labda tuzungumzie kwa upande mmoja au mwingine kuhusu hayo yote maisha ambayo umeyapitia na mtoto huyu au kaka yetu hapa. Ulikuwa uko mwenyewe au kulikuwa na watu?
Nilikuwa mimi mwenyewe sina mwanaume. Baba yake alikufa, anamwacha na huyo mwaka umoja. Ndo nikaishi naye mpaka hivi nafikisha miaka 20. Tuko naye hivyo hivyo.
Na labda kuhusu ndugu zake wa upande wa mme wako wewe wana.
Habanijali bako Marekani, habanijali, na ukisalambia hivyo siwezi nikusema nabo.
Okay.
Hata simu yao sisikie, hata sauti yao sisikie.
Sawa. Na kuna vitu ambavyo watu wengi waga wanaangalia hususan majirani ambao wanakuzunguka. Wewe majirani, kwa namna ambavyo unavyoishi na kaka yetu hapa, majirani pia wao wanakuchukuliaje labda?
Wajirani nikimwacha hapa kama nakwenda kutembea wanamwangalia mzuri, lakini sasa kibaya cha huyo hapewagi chakula cha nyumba nyingine akule, hata kula. Hata wewe umepiga vizuri, umetia ni nyama mzuri nini nini samaki hakule, atakufa na njala hapo mpaka misa ndakuja, mimi ndo namsongea ugali, mimi ndo nampangia chakula. Lakini majirani balisaona maisha yake kisi yapo. Kukuwa tukimpa chakula hakule, tukimpa maji hata kunywa. Sasa tutampa chakula cha nini? Ni kutupa. Ndio maisha yenyewe niko nayo hapa.
Na kwa namna moja au nyingine, namna ambavyo unajishughulisha ili mradi kumletea kaka yetu riziki, waga unafanya biashara gani ambayo inakuwezesha wewe kumletea kaka yetu riziki hapa nyumbani?
Nilikuwa nafanya biashara ya mitewe kweli nilikuwa naifanya kwa kukopa kuwaha. Akikuja analeta pikipiki yake na mkopa ile pikipiki yake. Anamaliza mwezi mmoja anakuja kunidai zile hela. Nipe hela nikuletee nyingine. Hivyo na hivyo ndio kisi nilikuwa naishi. Sasa unaona maisha ya mkambi kusema upate hela ni shida. Hela zinakuwa changamoto nyingine itofauti na pale mbele tulikuwa tukienda tunachukua ndagaa, tunachukua kila kitu, matunda unauzisha unapata hela. Lakini hivi hakuna.
Sawa. Na labda tuje kwa mgonjwa wetu ambaye upo naye. Yeye kuna vitu gani labda ambavyo uwaga vinakuletea changamoto pindi unapokuwa naye au pindi unapokuwa haupo wewe? Unapokuwa naye kwanza, tuanze kwa unapokuwa naye karibu, Waga na kusumbua labda.
Ananisumbuaka sana tena sana. Hivi unaona ile fimbo iko pale. Nimemupiga nayo akaitoa akaingiza ndani. Kwa juu ya nini? Ya chakula. Sina chakula chenye alisakula. Maharaga kingali kumoto ndo maji ya kwanza. Ayo ndayakanga nimpatie ugali.
Kwa hiyo changamoto kubwa inakuja ni upande wa chakula, ndo vurugu unapoanzia.
Wa chakula, mvurugo naanza kuchakula. Ajikosa chakula ni vurugo kubwa. Hata wajirani hivi ananionea huruma.
Lakini pindi anapokuwa tayari ametumia chakula waga yupo sawa.
Anatulia na kulala na lala mpaka asubuhi. Lakini kama alikula limoja kukula jioni tena ni shida. Ni vurugo kwenda mbele.
Sawa. Na labda ungetamani kitu gani ambacho watazamaji ambao wanakutazama saa hizi au mtu ambaye labda anaweza akaguswa na namna ambavyo umetoa story ya mtoto au story yako pia kiujumla, unaweza ukatamani vitu gani wakusaidie ili mradi kukuendeleza, ili mradi uzidi kumlea ndugu yetu kwa maisha yake yote ambayo.
Ni msaada tu wanipe kamtaje tu niwe naendelea nako. Kwa juu kinipatia leo 1000 naipiga inakula, kesa takula nini? Ndio hivyo.
Kwa hiyo kitu kikubwa hapo ni mtaji ambao unahitajika ili mradi ndugu yetu apate support.
Apate chenye atakula. Ndio napenda hivyo.
Sawa. Na kuna kitu gani kingine ambacho labda unaweza kuwaambia watazamaji ili mradi kipate kuwajenga?
Wenyewe ndio wanaweza kujua, kwa juu mimi siwezi nikajua. Kwa juu vitu vinatakiwa huyu mgonjwa ni vingi.
Ndio.
Ukiendelea kuvisema utakutana vinapeleka gharama mingi. Kwanza kwenye analala ni pabaya, chenye anajifunika hakuna.
Ah,
Unaona, hivyo kinatakiwa kwa mgonjwa. Sasa na hicho utaviweza? Havitawezekana hivyo.
sawa bwana.
Utafanya bila vyenye unaweza, bila vyenye hauwezi navyo. Basi siku nyingine tena ukiwa na uwezo tena utanisaidia hivyo hivyo.
Sawa. Na labda tungetamani kujua mgonjwa wetu sasa yeye anaitwa nani?
Mgonjwa anaitwa Saidi Ekonda.
Sawa. Kuna kitu
Alizaliwa hapa kambini Nyarugusu, lakini kwao kwenye anatoka ni Lira, ndo kwenye anatoka. Ndo kuonye baba yake na mama yake, baba yake na tate yake wanazaliwa.
Sawa. Kuna kitu kimoja ambacho labda ulizungumza kuhusu upande wa ndugu zake, upande wa babake, ulisema kwamba hawakusaidii kwa chochote.
Hawanisaidia hata kimoja.
Kwa hiyo toka waende Marekani au maisha yote ya kambini, hakuna siku ambayo labda walikuja kukusupport kwa chochote?
Hapa nata basi ya vile. Hizo basi hizo unaona hapo ni msaada tu ba kanisa. Ndio wanakuja wanamugusa. Ndio kumupokelea sasa nani basi kamchele kilo 2 kilo 3 hivyo na hivyo.
Sawa. Labda kwa namna moja au nyingine, mama yangu, unahisi changamoto hizo ambazo ndugu zake wanazozionyesha kutokusaidia, unahisi ni kwa sababu gani?
Na hizo kwa kusubiria Marekani tu. Ndio vile nilikuwa nasubiria hapa sasa Marekani vyenyewe vimefungwa. Nitaenda wapi? Nitaishi hivi hivi tu.
Sawa mama yangu.
Kwenye Mungu atanipeleka kama atanifukia mdongo, bora bora tufukia si wote, mgonjwa wangu asibakie anahangaika. Nikikufa na mimi tukufe naye. Ndio kitu naomba tu.
Mimi naamini kwamba kuna siku ambayo Mungu atanyosha mkono wake na mambo yote yataenda vizuri. Hakuna siku ambayo tuseme labda wewe unaweza kutangulia mbele za haki ili mradi mgonjwa wetu pia naye akufuate. Hapana. Na imani kuna sehemu tu Mungu atabless au atabariki, Trump atafanya mambo yake na atafungua.
Wanafanya mambo yao kabisa. Mimi nitoke humu.
Okay. Ndio.
Nilishachoka na maisha.
Sawa mama, mimi niseme nimeshukuru sana kwa namna ambavyo tumeongea. Mimi niseme kwamba sina mengi. Bwana mtazamaji wangu, mimi niseme kwamba story nzima ambayo mama ameitoa hapo nadhani umeisikia zidi ya ndugu yetu ambaye tupo naye, ambaye pia unamuona upande wangu wa kushoto hapa. Huyo ndo mgonjwa wetu ambaye tuko naye, na ndo maana tumesababisha mpaka leo kuja kuongea na mama ili mradi tupate kujua story yake nzima ya maisha. Mimi niseme kwa leo wacha tu niishie hapa, sina mengi ya ziada. Tukutane katika vipindi vingine. Mimi ni M nikiwa kwenye mikrofoni hapa na nyuma kamera si mwingine ni G Director. Asante.